Juu ya hiyo kazi ya Luo Festival. I was supposed to work for him hapo kwa Luo Festival. Hii ni conversation tukiongea kuhusu pesa nafaa kulipwa bla bla bla. Niambie kama umeona pale popote imeandikwa babe ama anything suspicious or whatever. So hivi ndio ikakuwa the following day nikamtext, hello, habari yako? I called Jalas nikamwambia I need your help with something. Since wewe ndio uko huko juu na naweza tamani sana kama unaweza kuwa na link to any DCI mwenye anaweza nisaidia kutrack simu yangu. Akaniuliza, do you know where your phone is? Nikamwambia no, but kuna msi amenitumia namba ya kijana mwingine hapo mwenye alikuwa anapost hiyo simu akiuza, right? Akaniuliza, do you have the guy's number? Nikamwambia ndio hii. Ndio hii. Ndio hii nilimtumia, oh sorry, ndio hii nilimtumia namba. Nikamwambia, akaniuliza, is this the guy with the phone? No, huyu ndo alikuwa amepost simu, alikuwa amepost hiyo simu IG na status anaiuza 65K. That was our conversation. Na hivyo ndio conversation ikaisha. So what he did, let me bring the recordings and everything. Wewe tulia tu, mdogo mdogo. What he did, so like I know he made a mistake calling him directly, but either way, alipiga simu, alipigia huyu Sedo, the guy mwenye mamake alikuwa anasema tumemthreaten, alimpigia simu. Then akaniadd kwa call. We had a conversation, tukaongea. Ndio hii.
Unajua MP wa South ni nani?
Instagram. So instinct zangu zilikuwa ziliniambia ni hiyo simu yangu juu ananifollow IG. Nilienda kuangalia nikaona ananifollow IG. Unaona?
Sedo.
Yes, salam.
Na jana akiwa JKUAT,
Eh?
alafu hiyo ukapost unauza simu, unaelewa?
Unajua hata sikuwa na expect inaweza kuwa hivyo. Hii ndio kitu.
So
Tunasikia amemwambia, unasikia amemwambia aje? Wewe uko na version yako, yeye ako na version yake. Wacha tumalize hii conversation, akupigie simu mpatane ndio mjue, muangalie hiyo simu. Una get? Sikia tu vizuri. Nataka tu msikie place yoyote yenye amekuwa threatened ama nimemtusi ama nimeongea vibaya.
alafu tuone kama ni hiyo tenje, kama si hiyo si tutoke tuendelee kutafuta tenje naendelee hivyo, sawa?
Haina noma.
So unaona hata alikubali vizuri, alimwambia mpatane muangalie hiyo tenje, kama si yake tuende zetu, kama ni una get. Hakuna mtu alimthreaten vile mama alisema. Una get? Sijui kama mnanifeel. Anyways.
Mwisho
Yes.
hivyo ni sawa.
Eh, ni sawa.
Pigia Sedo, alafu tupange kama mnaweza kutana kesho, uone hiyo kama hiyo ni tenje yako, alafu tuone venye tunaweza kusaidia.